Black Queen ni aje?
Yo, fresh inakuwaje?
Mambo yanaenda.
Yeah, blessing sana.
Mara ya mwisho nilikuona kwenye dakika 10 za maangamizi, pia ulitisha na tangu hapo kimya kimekuwa kinatawala. Changamoto iko wapi?
Kwanza nilikuwa nasoma. Kwa ile nilikuwa likizo, so nilirudi chuo nikamaliza sasa hivi kama unavyoniona. There I'm back.
Ulikuwa na chuo, ulikuwa unasomea mambo gani?
Kahawa.
Kahawa.
Yeah.
Kahawa nini?
Coffee.
Wewe ni mkuu kilimo.
Kuonja.
Kilimo?
Yeah, kwa ujumla yote kuonja nini?
Okay. Upande wa mziki wako umejipangaje kuhakikisha kuwa unafanya vizuri? Maana Arusha kuna wasanii wengi wa kike. Kuna Diparato, kuna kina Zediwade ambao wanafanya vizuri. Wewe kwa upande wako umejipangaje kuhakikisha kuwa utafanya vizuri ili uweze kushindana nao?
Mipango ni mingi, mipango ni mingi na kila mtu ana, naweza nikasema ana ukubwa wake. Yeah, kwa huwezi jua Black Queen atafika wapi na atakuwa kuna ukubwa kiasi gani. Yeah, so na appreciate.
Una appreciate. Niambie wasanii gani wa Bongo wanakuvutia sana kwenye upande wa hip hop?
Yeah, ni Fido. That's why ukiangalia hata kwenye TikTok yangu video ya kwanza kuipost na nimeipin pale juu ya Fido. Sababu na appreciate sana sababu anaongea kitu ambacho ni real na kiko kwenye society na tunakiona na tunakiishi. Yeah, that's the thing I like.
Fidovato anasema wewe ndio Chugamaican Queen. Unaona hisi hiyo crown anayokupa utaweza kuibeba kweli?
Yaani nishaipokea.
Utaweza kuibeba?
Yeah, na lazima pia ni prove.
Utaprove?
Kwa kutoa kazi kali, kufanya vitu vizuri. Uzuri mziki sio kitu cha chumbani, kinaonekana.
Umeweka mipango gani kuhakikisha unakuja kuwashika, kuwakalisha ili uweze kukamata hiyo crown?
Mipango ni siri. Unajua sio kila mtu anafurahia kukuona unaenda. Yeah, so ni mingi, ni mingi, ni mingi. So watu wa stay to tune, vitu vinakuja.
Okay. Ni mtu gani unaona inabidi ufanye kazi ya kutosha ili kuweza kumpiga chini uchukue hiyo nafasi? Au ni mtu gani huaga anakuumiza kichwa sana kwenye huu muziki wa Arusha?
Sidhani.
Yule pale inabidi niandike vizuri pia ili niweze kukimbizana naye. Au akitoa ngoma pia unaona dude gani hilo? Mbona itakuwa ni noma sana.
Yeah. Mi nadhani Black Queen ni Black Queen. Na watu wote ambao washawahi kumsikia Black Queen na wanaendelea kumsikia wanajua moto wake. Kwa hiyo mimi sidhani kama nina mtu ambaye naweza nikashindana naye.
Kwa nini unajiita Black Queen?
Yeah, that's why ni street ndo amenipa hilo jina.
Nani kakupa?
Wanangu tu wauni kwanza anaanza kuchana ndo wakanitunuku. So sidhani kama naweza nikashindanishwa wala kushindana sababu sifanyi muziki pia wa mashindano. Yeah. Yeah, man. Ndio.
Black Queen niambie. Mara ya mwisho niliona pia umeposti picha ukiwa na Johmakini, lakini brother yako Fidovato pia alisema atakukuza. Na amekusha kucrown anakuita Chugamaican Queen.
Yeah.
Hebu niambie hip hop ya Arusha ni ya nani?
Hip hop ya Arusha. Hip hop ya Arusha wenyewe unaongea kitu ambacho yeah, ni ya kila mtu.
Mimi namuuliza Black Queen.
Hii mambo ya kusema hip hop yangu, usimweke Black kwenye mimi nani.
Watu ndo wanasema
Wewe muulize Black Queen with new project.
hip hop ya Arusha ni ya nani?
Mimi ni upcoming unajua. Yeah, siko kwenye industry pia muda mrefu. So bro unaweza pia umuulize mwenyewe.
Kati ya Fido na Johmakini unamsikiliza nani zaidi?
Wote nawasikiliza na nawakubali sana na nawapenda sana.
Wewe muulize project yake mpya vipi tumepiga
Yupi ambaye yuko karibu yako zaidi?
Kama unavyotuona.
Fidovato.
Nimetumwa huyo.
Oya, mwanangu Black Queen fresh.
Wote mimi ni mabrother zake.
Noma sana.
Hamna.